Wakiacha wote kutunza Sabato huko unakokwenda chuoni ama mahali popote, simama hata kama ni peke yako. Umepata mwanaume. Ungemuuliza yule Mchina anakuambia kwamba hapo umempata mwanaume. Mwanaume ni yule asiyejali tuko wengi ama tuko wachache, yaani ana uwezo wa kusimama tu kwenye ile kweli anayoiona ni kweli, hata kama amebaki namna gani peke yake, anasema nitasimama. Utasimamaje? Mbona watu wengi wameshaacha? Acha waache, kwani wakiacha ni nini? Acha waache, lakini mimi nitafanya nini? Nitasimama. Yule Mchina angekwambia huyo ndio mwanaume. Lakini mwanaume ambaye akiona na yeye anashtukia kwamba imekuwaje? Watu wanakimbia, wanafanya nini? Wanakimbia, na yeye anaanza kuangalia njia namna ya kutoroka. Yaani huyo sasa, yule Mchina ungemuuliza angekwambia huyo sio mwanaume. Tafutieni tu hata sketi wakati fulani mumtupie mlangoni, hata ataikuta asubuhi. Maana anaweza kachukia kuona mnamletea. Hayo tulikuwa tunaangalia mawazo machache tu ya hao manguli watu wa falsafa. Kumbe mwanaume sifa zake ukitaka kumtambua kifalsafa ni mtu anayeweza akasimama. Kwanza ni mwadilifu, ni jasiri, anaweza akasimama hata kama wengine wote wamekataa. Unajua siku hizi wengi wanaishi kimkumbo. Mkumbe mwanaume hatakiwi kuishi kinini wewe? Kinini? Wanaoa ki? Wanaoa ki? Wanavaa ki? Wanaishi ki? Mambo yao ni ki? Mkumbo mkumbo, oh, mkumbo. Yaani mwanaume siku hizi nayo ni kukumbwa kumbwa tu. Kumbe yule Mchina angesikitika sema wanaume hatukumbwi. Mwanaume anasimama hata kama amebaki peke yake, simama. Lakini wanaume ndugu yangu ni kukumbwa tu. Limenona yako na sisi tumo tuvalie sura ya kichwa tuzilegeze huku za chini ya matako danga danga tunyoe hivi danga danga. Yaani wanaume siku hizi ni mkumbo tu ndugu yangu, ni kukumbwa tu, ni kukumbwa tu. Sikilizeni wanawake, niwaambie madada, mmewakumba wanaume siku hizi mpaka siku hizi wanaume kuna baadhi wanaenda zao saluni. Akifika saluni anasema nipige makeup. Pigwa makeup, pigwa makeup. Suguliwa, pigwa makeup. Ni mwanaume na ndevu zake kabisa nigeuza geuza, piga makeup, piga makeup, piga makeup. Sugua sugua, piga makeup, piga makeup. Na yenyewe inatoka sasa. Sasa si upakwe na wanja, maana wenzako akipiga makeup hiyo na nini na kila kitu, wakijidamshi damshi usoni wanapiga na nini na wanja, wanacholea, wanacholea, wanacholea. Cholea, unacholea na kamdomo mwa kekundu. Si upige ili ieleweke kwamba umeshakuwa. Yaani mkumbo mkumbo tu, hata wanaume mkumbo, hata wanaume wanakarikiti sasa. Wanaume sasa hivi wanasuka na wameshakuwa ni kitu cha kawaida tu. Ukikutana mwanaume amesuka sasa hivi rasta, wanaona tu kawaida. Kawaida. Mwanaume kawaida, mwanaume naye amesuka kawaida. Kawaida. Mwisho mwanaume ameolewa kawaida. Si wameshaamua kawaida tu. Na kwamba kwani la ajabu ni lipi? Hebu tuingie katika wazo la Mungu. Wazo la Mungu ni nini kwa wanaume? Wazo la Mungu kwa wanaume ni nini? Katika kitabu cha Ezra 10 fungu la 9 anazungumzia jinsi Mungu katika Israeli alivyokuwa akiwatazama wanaume. Ilikuwa likitokea jambo fulani ama tatizo fulani katika Israeli, likitokea shida, walikuwa wanaitwa kwanza wanaume. Na anasema msingi wake ulianzia Edeni. Mzee Kakenyeri, msingi ulianzia wapi? Edeni. Anasema lilipotokea lile tatizo la dhambi pale Edeni, Mungu alikuja na muita nani? Lakini kiukweli aliyekuwa ametangulia kulichukua tunda na kulila, na kwenye mjadala aliyekuwepo, mjadala wa kushinda na kushindwa, aliyeshindwa mjadala alikuwa nani? Hawa. Aliyebeba tunda ni nani? Lakini Mungu alipokuja kwenye bustani aliuliza Hawa? Alikuja akaita Hawa. Mungu anafika kwenye bustani anasema hapa kuna mwanaume, hapa kuna kiongozi. Hata kama shida imetokea lazima nimuulize nani? Kiongozi. Mungu anafika anaita Adamu, Adamu. Kijamaa sorokoto sorokoto kwenye vichaka huko. Adamu, sorokoto sorokoto, Adamu. Na sasa sauti ni ya Mungu na uwepo wa Mungu si kila mahali. Kwa hiyo ukisorokotea kwenda sorokoto sorokoto, akiita tena Adamu inalupukia kwa huko.
Adamu anasema ye, kumbe anatokea kwa huku leo. Unaenda Adamu inakuja kwa kichwani, mwisho anasema sasa ni hivi mzee, tuko uchi, labda tu nieleze ukweli, tuko namna gani? Tuko vibaya, tuko vibaya hapa. Na kiukweli mimi huwa simlaumu Adamu. Adamu alikuwa mkweli, mtu wa Mungu. Maana Adamu si alikuwa ameumbwa na Mungu? Si ndiye alikuwa mtoto wa kwanza wa kiume wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sasa Hawa, kama Adamu ndiye mtoto wa kwanza kwa Kisukuma mwitonja ntale, yani mtoto wa kwanza wa kiume wa Mungu ni Adamu. Sasa alipoletwa Hawa akamuoa. Sasa kwa namna ya kijamii, Kisukuma na Kikurya, Kijaruo na watu wote, kijana wako akioa yule binti unamuitaje? Unamuitaje? Mwenga ama mkaa nini? Mkaa mwana. Sasa je, watu wenzangu wa kanda ya Ziwa, mkaa mwana akiwa hana nguo, ni vizuri kukutana na baba mkwe? Ni raha sana. Yaani mbio zake ni za namna gani? Yaani mkaa mwana anaenda kukutana na baba mkwe alafu hana nini? Hana nguo. Ndio maana mbio zilikuwa za kawaida. Yaani ilikuwa ni kutimuka hasa, timuka unakata kona kwenye yale majani majani makubwa makubwa, vichaka vichaka, kula kona za ukweli. Mkaa mwana anakutana na baba mkwe nikiwa tupu. Halafu Adamu na yeye, kwa sababu tena Hawa aliumbwa na Mungu na akaletewa, kwa hiyo kikawaida kibinadamu Adamu tena kwa Mungu sasa, baada ya kuwa amemletea binti yake amemuoa, Adamu sasa angeweza, kama ingekuwa kama angemuita baba mkwe, angemuita Adamu nani? Mungu nani? Sasa baba mkwe anakukuta huko wazi wazi, yani mkwilima, yani uko kihivi hivi, kihivi hivi, na baba mkwe anaingia. Ni sawa sawa kweli? Huku kama ni sawa sawa, huku kama sio nini? Kwa hiyo kukimbia kwa Adamu si ilikuwa ni sawa tu jamani? Lazima ukimbie tu kwa hali hiyo, kwamba sasa na wewe bwana ndugu yangu, siketi umetupa wapi? Kwani nilikuwa nayo? Wewe ulikuwa nayo kwani kaputula? Wote hawana. Sasa ni kukimbia kwenda hivi. Wamejaribu majani, Biblia imesema na majani hayakuweza, hayakuweza. Lakini Mungu anapofika hapo haiti Hawa. Sikilizeni wanaume, sikilizeni wanawake. Ukiona mahali fulani kuna mwanaume, Mungu anapoita, Mungu anapokuja atauliza kwanza huyo, wewe Paulo, mmefanyaje hapa? Anajua kabisa una mke, una watoto, una familia, lakini Mungu akija kwako haulizi mke wako. Haulizi mke wako. Huyo mwanaume unayemdharau dharau unamwona wa kawaida kawaida, mbele za Mungu huyo ndiye anayehesabiwa kesi namba moja, atakayejibu kwa mapungufu yote, kwa mabaya yote katika familia, mwanaume atajibu. Kwa hiyo wahurumieni sasa, watieni moyo, wapikieni mapema, waombeeni, watabasamie ili karoho kachangamke, maana hata siku ya hukumu watakuwa wa kwanza kujibu juu ya familia iliyozorota, iliyoharibika, ibada iliyokufa, watoto waliopotea, waliotangatanga na hivi wote atajibu yeye. Wanawake waliokula tunda atajibu yeye. Yaani kama mwanamke kaliko jikoroga koroga, Mungu haji kukauliza, anauliza kwanza mume, ilikuwaje? Tena anasema atamuuliza, liko wapi lile kundi zuri? Liko wapi lile kundi lililokukabidhi? Liko wapi? Kwa hiyo hawa wanaume ndani ya kanisa watieni moyo na kuwathamini. Wana kesi ya kujibu. Anasema hivi katika Ezra 10 fungu la 9, ndipo wanaume wote wa Yuda na Benjamini wakakusanyika katika muda wa siku tatu. Wanaume wote wakakusanyika siku ngapi? Tatu. Ulikuwa ni mwezi wa kenda, siku ya 20 ya mwezi. Watu wote wakaketi katika uwanja mbele ya nyumba ya Mungu wakitetemeka kwa sababu ya neno hilo na kwa sababu ya mvua kubwa. Wanaume siku tatu wakakusanyika mbele ya hekalu, maana lilitangazwa tangazo baya na gumu na Ezra ya kwamba mmeasi Waisraeli, mmerudi, mmetoka utumwani, mmekuja Yerusalemu, mmeasi, mmehesabiwa hamfai. Ulinzi wa Mungu haupo tena juu yenu.
Maana mmeruhusu watu wameoa watu wa mataifa, na nyinyi wanaume mlikuwepo, na nyinyi baadhi yenu ndio mliooa. Anasema wanaume wakakusanyika mbele ya hekalu kwa muda wa siku 3, wanatetemeka, wanatetemeka mbele ya hekalu. Maana Mungu tutamwambia nini? Ni kweli mimi kijana wangu ndiye tutamwambia nini? Na mimi binti yangu alitoroshwa na Waashdodi. Utamwambia nini Mungu? Kwa hiyo wanaume wana mambo magumu ya kujibu ndani ya kanisa. Watambueni wanaume ya kwamba ni watuhumiwa namba moja mbele za Mungu, ni watuhumiwa namba moja ama ni wabarikiwa namba moja. Jamani, haleluya! Shida yoyote ikitokea hapa, tuangalie sasa madondoo kwa haraka ya Ellen G. White kuhusu mwanaume, umuhimu wa mwanaume. Maana sisi ni Waadventista wa Sabato, lazima tuangalie mambo haya. Dondoo la kwanza, Mama White anasema hivi katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 556 paragrafu ya kwanza, anasema hivi: mwanaume ni kichwa cha familia, amejaliwa nafasi ya kuongoza familia kwa haki na hekima na kuhakikisha furaha na utulivu wa nyumbani. Narudia tena rafiki, mwanaume ni kichwa cha familia, amejaliwa nafasi ya kuongoza familia kwa haki na hekima na kuhakikisha furaha na utulivu nyumbani. Furaha na utulivu nyumbani upo kwa sababu kuna baba. Maruweruwe yanapotokea katika nyumba, Mungu halaumu mama, Mungu halaumu watoto. Maruweruwe hivi, mapicha picha, wasichana mapicha picha, mavijana yana mapicha picha, mapicha picha, mapicha picha, mama ni mapicha picha, mapicha picha ya ajabu ajabu. Hakuna utulivu katika familia. Mungu anamlaumu mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ni wa muhimu, na sisi kama wacha Mungu, tunza mtoto wa kiume mdogo. Ana majukumu huyu, anaangaliwa na Mungu huyu, anaandaliwa kuwa baba. Mtunze huyu baba angali katika nyumba yako akiwa kijana mdogo, mtunze, mwelekeze, mwandae aje aingie katika ulimwengu wa wanaume, ili uwe na kidume mwanaume uliyemzaa, uliyemtunza, uliyemkuza mpaka akawa kidume katika ulimwengu wa madume. Chanzo cha amani mbele za Mungu, anasema chanzo cha amani na utulivu katika nyumba sio kitu kingine, ni mwanaume. Anasema hivi, wote ambao wangeingia katika jiji la Mungu lazima wakati wa maisha yao ya kidunia wamweke wazi Kristo katika shughuli zao. Yaani wanaume wote ambao wangeliingia katika mji wa Mungu katika maisha yao ya kidunia wamweke wazi Kristo katika shughuli zao, na hii ndiyo inayowafanya kuwa wajumbe wa Kristo na mashahidi wake. Jamani, haleluya! Mweke Kristo. Wewe mwanaume katika shughuli zako za kila siku, mfanya biashara, mweke wazi Kristo kwamba hii biashara ni ya Mkristo, hii biashara ni ya Msabato, hili duka la Msabato, hii baskeli ya Msabato, hii pikipiki ya Msabato, hili gari la Msabato, la Msabato, la Msabato, hii nyumba ya Msabato, ya Msabato, bato, ya Msabato, bato, ya Msabato. Weka wazi. Wanaume wengi wanajificha ficha, hata wewe ni Msabato. Asema kwani umejuaje? Yaani umeulizwa swali alafu naye anauliza nini tena? Swali. Ili mradi asijulikane julikane tu kwani wewe ni Msabato? Asema kwani umejuaje? Kwani Wasabato wana alama gani? Nimefanya jambo gani ambalo likakufanya uniulize kwamba je, mimi ni Msabato? Badala tu ya kuitika jibu fupi tu kwamba naam, wewe wasema. Si hata hivyo tuishaachiwa na Yesu. Unasema tu naam, wewe wafanya nini? Wasema. Hivyo ndivyo nilivyo.
Ili mmalize biashara mapema, kwamba Wasabato tushaga wakataa hapa kwenye shirika letu, si mnamaliza biashara mapema sasa? Kwamba kama mlishaga wakataa, mimi pia ni Msabato, basi tuviachie hapa hapa. Maana kuna wakati utajificha ficha, ndio mateso ya baadaye. Oh, mniombee wachungaji na banwa kazi. Oh, mniombee wachungaji, ninaitwa kwenye mavikao siku ya Sabato. Oh, mniombee wachungaji. Oh, mniombee wachungaji. Wakati uliingia ukaficha ficha usabato ili upate nini kwanza? Kazi. Ukarudisha, ukaficha dini nyuma, ukatanguliza kifua mbele. Vipi? Wanaotaka kazi tupo. Tupo kufanya kazi kwa bidii, tupo siku zote, tupo. Tupo. Mbona kusema hapo hapo kwamba mimi Msabato na siku 6 tu, ili kama linamalizikia limalizikie wapi jamani? Hapo hapo kwamba kama ni hivyo sasa wewe hapana. Unamwambia asante sana, Bwana wabariki, vuja kwa pakacha nafuu ya msombaji. Kumbe unajitia moyo tu, hela huna, lakini moyoni unasikia kwamba kazi nimekosa. Unaanza tumesali tukukutia moyo, bandu bandu umaliza gogo la asali. Hata hivyo akili ni nywele, kila mtu ana zake, naondoka na zangu. Hata kama mnikatae, mgaga na upwa hali wali mkavu, tenda tastendi tapiga debe. Ukiwatambia sana mwisho anasema ase, umebakisha methali moja, ukikalili na hiyo tunakurudisha kwenye kazi. Usitishwe tishwe. Anasema mwanaume ni weka wazi, anasema weka wazi. Kitabu kile cha Christian Service kurasa wa 59 kile cha Kiingereza paragrafu ya pili unapata neno hilo pia. Twende jambo jingine hapa. Tukimbie tena jambo jingine hapa la, anasema hivi, baba anapaswa kuwa kielelezo cha Mungu katika familia. Uongozi wake unapaswa kuonyesha upendo na haki. Baba wa familia ni kielelezo cha Mungu kwenye familia. Jamani, mwe mnakubali tu sasa, si ni Mungu amesema? Sio sasa ndio ufika sema ehe, mmesomewa na haya. Kichwa debe, eti kielelezo cha Mungu. Hehe, tutaona unamwelelezaje huyo Mungu kwenye hii familia. Mwache mwenzako amweleleze Mungu hapo, ni kielelezo cha Mungu kwenye familia. Si ni neno limesema? Jamani, haleluya. Wewe badala ya kufurahi tu kwamba baba fulani Mungu akubariki, ndiyo maana mme wangu unapambana, kumbe wewe ni kielelezo cha Mungu kwenye familia. Omba na watoto wetu washinde mitihani, omba mambo yetu yanyoke, omba, kumbe tuna kielelezo cha Mungu hapa. Omba sasa yule unayemweleleza mwambie, maana wewe ni kielelezo chake, mwambie. Kwa hiyo mko na ukaribu kidogo, mwambie tunataka hela. Jamani, haleluya. Sasa wewe roho ya unabii imekwambia unaishi na kielelezo cha Mungu hapo hapo. Si unamwambia bwana huyo unayemweleza mueleze basi kwamba hata hivyo shida huku zinatubana. Huku shida mambo yetu hayaendi vizuri, lakini wewe una yule unayemweleza amesema yeye mwenyewe. Jamani, narudia tena, ni kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 226 paragraph ya pili. Baba anapaswa kuwa kielelezo cha Mungu katika familia. Uongozi wake unapaswa kuonyesha upendo na haki kwenye nyumba. Jamani, haleluya. Wewe una kielelezo cha Mungu hapo, alafu unakaa kaa tu mara sikupi maji yako. Wewe kielelezo cha Mungu tena unafokeana nacho. Sipiki sipiki sasa. Wewe unazozana na kielelezo cha Mungu. Wewe ni kumwambia bwana sasa wewe ndio kielelezo chake. Hebu mwambie sasa. Hali huku sio nzuri, huyu unayemweleza mwambie sasa. Jamani, haleluya. Nyingine dondoo nyingine. Hiyo nimekwambia ni Adventist Home ukurasa wa 226. Kingine tena, Dada White anasema hivi: hii ni jukumu kuu la mwanaume kulinda familia yake kimaadili na kiroho na kuhakikisha wanamfuata Mungu. Mwanaume ana jukumu kuu la kiroho. Anasema hili ni jukumu kuu la mwanaume kulinda familia yake kimaadili na kiroho na kuhakikisha wanamfuata Mungu walioko kwenye familia yako. Niliwahi kuona mwanaume mmoja bwana kakenyeri mahali fulani. Jamaa lenyewe likawa limeyumba kiimani. Hilo li jamaa likayumba kiimani kabisa, likaacha kwa linakuja kanisani.
Huko kwetu huko tulikuwa tunasalia huko mashariki yetu. Likaacha likawa tu hilo hilo hilo, lakini ikifika siku ya Sabato ndipo niliona kitu cha ajabu. Ikifika siku ya Sabato, jamaa linaamka asubuhi, amka mtoto, amka, kaoge, nawa, mama pika haraka, shule Sabato watu wawai hapa. Yaani jamaa anabadilika siku ya Sabato, wai kula haraka, shule Sabato ni kuwahi, si lesoni wanune, Alafu wote wakishaondoka wote, jamaa tena narudi ndani, linavaa, linaangaza angaza, lina hilo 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 mitaani, hilo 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 hilo. Siku moja bana likawa limeenda mitaani, kijana wake mkubwa likamfurukusha, nenda kanisani. Kumbe akaenda akala kona, akarudi akajua kwamba baba kwenye saa nne hivi hata yeye mwenyewe yupo nyumbani. Akarudi kijana akajibananisha, maana naye ameanza kauwasiwasi. Halafu kumbe na yenyewe limeenda likarudi, likiwa lina cheki cheki mambo, likamgundua yumo, likatoka nje likaenda kukata tawi. Nakumbuka mpaka leo lilishika yule kijana kiboko cha kwanza, twa! Wewe si ukasi ukiwa nyumbani kwangu, wanaasigi ukiwa kwako, shenzi kabisa, twa! Sijui naye ilikuwa ni injili ya namna gani. Jamani, namwambia shenzi, hawaasiki ukiwa wapi? Ukiwa nyumbani. Mimi mwenyewe sikuasiki kwa baba, utaenda ukaasie huko mbele ukifika nyumbani kwako. Twa, twa. Na kijana alikuwa ameshavua shati, wakamwona anakimbia shati mkononi, anarudi kanisani akiwa na shati wapi? Mkononi, na ameshaoga viboko. Anambia we jinga kabisa, sitaki mwasi mimi hapa kwangu. Ala, tendaka kuasi ukienda nyumbani kwako huko. Jinga kabisa. Alafu baadaye jamaa tena likala kona. Mwisho wakajua kwamba aisee, pale kwa yule jamaa swala la kiroho ni la lazima, sio hiari. Swala la kiroho ni la lazima. Kama inakushinda bunda hivyo hivyo kwanza, kausha. Tendaka kuasia nyumbani kwako, ulishaambiwa tenda kuasia nyumbani kwako huko, sio kuja kuasi ukiwa hapa kwangu. Jinga kabisa. Kumbe roho ya unabii nasema, lakini sio sisi ambao tuko kanisani. Ikiwa yule muasi anapiga hadi viboko watoto waende wapi? Kanisani, yeye akiwa ameshaasi, ila anapiga viboko waende kanisani. Sembuse wewe uliye mshiriki. Kuna washiriki hapa wanakuja kanisani, hajui mtoto atakuja ama haji. Yani no matter, yani haina maana kwake. Eiza atakuja, asipokuja, anasali, asiposali, ili mradi yeye eti amewahi, amekuja wapi? Kanisani. Na ni mwanaume yuko kanisani, tena anasimamia darasa la lesoni ya walimu. Lakini ukimuuliza uhakika wa watoto wako wote watakuja kanisani, anakuambia sina uhakika. Hatari kubwa, hatari kubwa kwa wanaume, hatari kubwa sana. Maana anasema jukumu kuu la mwanaume, linda familia yako kimaadili na kiroho, na uhakikishe ya kwamba wanamfuata Mungu. Akaweka full stop. Adventist Home ukurasa wa 201 paragraph ya kwanza, hakikisha wanamfuata Mungu. Nge full stop. Yani ina maana haina maelezo hiyo, haihitaji mjadala. Haihitaji nini jamani? Mjadala. Mradi uko kwenye familia yangu utamfuata Mungu. Mradi uko hapa, fuata Mungu. Maana usipofuata mimi ndio nitakaye kuja kujibu na kupata kipigo. Kwa hiyo wanaume wa Kiadventista hayo ni majukumu yao. Namba 4 anasema hakuna mtu anayeweza kuongoza familia kama yeye anayejua kuongoza na kumcha Mungu. Wanaume wa Kiadventista wanaalikwa wawe wacha Mungu. Ukitaka uongoze vizuri familia yako na kanisa lako na kazi zako, anasema anayeweza kuongoza vizuri ni yule anayemcha Mungu. Kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 557. Tumche Mungu wanaume wenzangu, tumche Mungu. Sasa hapa anasema hivi, je, tunatambua jinsi idadi kubwa ya ulimwengu, sikilizeni, uza wengine, yani tunaangaliwa, maana ulimwengu unatarajia kitu tofauti kutoka kwetu. Jamani, haleluya.
Yaani mtu anaweza ukauziwa kitu chochote na mtu yeyote na wala asijali. Akiuziwa na msabato kikaenda kikavurugika, ikaonekana ni mang'ura ama ni kanyanga au ni nini, amepigwa. Na kwambia tarumbeta zitalia na matangazo yatapita kila kona. Jamani ye, hadi wa sabato. Jamani ye, hadi wa sabato. Jamani ye, hadi wa sabato. Tunaangaliwa. Kuna tamasha la watu linalotufuatilia. Tuweni waaminifu jamani, haleluya. Tuweni waaminifu. Sikiliza tena jambo hili hapa, Ellen G. White analizungumza tena. Nasema hivi, kama mwanaume haelewi jukumu lake la kiroho, familia yote hupotea kimaadili na kiroho. Kama mwanaume haelewi jukumu lake kiroho, familia yote hupotea kimaadili na kiroho. The Adventist Home, ukurasa wa 226, paragrafu ya 3. Kama mwanaume tu haelewi jukumu lake kiroho, hiyo familia, anasema Mama White, imepotea. Kwa hiyo wanaume wenzangu, tunaangaliwa na mbingu pia kwamba tunalifahamu jukumu letu kama baba wa familia ni kuwalinda watoto wako na familia yako, anasema kimaadili na kiroho, na kuhakikisha wote walioko humo wanamfuata Mungu. Wakati mwingine msijifanye wapole sana. Yaani mwanaume eti bana, ndugu yangu, kuna wanaume wameshasoma mafungu ya kwenye Biblia alafu wakang'ang'ana kwenye ile fungu moja la kwenye Mathayo. Wasema heri heri wapole, maana hao watairithi nchi. Mbona mke wako haji hata kanisani siku hizi? Utajua ndugu yangu, heri wapole maana watairithi nchi. Watoto wako mbona wanaelekea heri wapole maana watairithi nini? Nchi. Mbona hujasema lolote? Upole tu ndugu. Mbona ukemei? Ndugu yangu, ni utulivu na upole nao ni dawa. Muulize Eli ubaba wa hivyo, muulize Eli wanaume wa hivyo, eti mimi ni mpole. Watoto wako wanaanza mimi ni mpole. Watoto wako wanafanya wanavuruga kule madhabahuni. Jamani, mwisho akawaita hapo, ambaye jamani wanangu, vibaya hivyo mnafanyaje? Mnawakosesha Israeli vibaya hivyo. Mungu akamwambia, sikiliza Eli, nitakutandika. Sasa wewe si utandiki sasa, hata usemi chochote. Nitakupiga na kipigo nitakachokupiga, kila atakayesikia masikio yatafanya nini? Yatawasha. Lieli nalo kweli limetulia tu kwamba sasa utanipiga, kwani ni mimi? Si ni wao. Ni wao. Mimi nimekaa, ni wao. Mungu akamwambia nitakutandika. Na Eli alipigwa kipigo ambacho kweli Israeli waliposikia masikio yaliwasha. Unajua sanduku likaenda, lilipoenda sanduku watoto wake Hofni na Phineas wakafa kwa mpigo, kafia huko vitani. Sanduku likaenda na Wafilisti. Eli alipoambiwa sanduku limeenda na Wafilisti, amekaa kwenye kiti, akabinuka kwenda nyuma, na alikuwa amenenepa, amewanda, amenona. Akabinuka akaenda kupiga kichwa, shingo ikavunjika, pocho, hivyo hivyo akafia hapo hapo na huo mbinuko wake. Lakini mkamwana, sijui ni mke wa Hofni, sijui ni wa Phineas, aliposikia mume wako amekufa vitani, baba mkwe wako ameanguka, amevunja shingo, naye pia amekufa hapo hapo. Alikuwa mimba huyu mama, akainama hapo hapo, akazaa, na yeye akaenda. Kila aliyesikia masikio alifanya nini? Tusifanye wapole sana wanaume. Simamia misingi ya haki na upendo na usalama wa watoto wako na familia kwa ujumla. Kataa mambo mabaya mpaka Mungu ajue kwamba nimekataa. Oho. Eti wanaume siku hizi ni wapole. Bwana ndugu yangu, mambo mengine ni kuacha tu na kunaangalia. Hata hivyo kimwona mzee Kobe ameinama anatunga nini? Sheria. Kwa hiyo umekuwa mzee Kobe eti najipanga. Mwingine ukimuuliza anakuambia Najipanga tu, utakuja kuona siku nikilipua jambo hapo, wewe subiri tu. Huyu mwanamke huyu tabia zake hizi na watoto, wewe subiri, najipanga. Anajipanga mwaka, anajipanga mwaka mwingine, anajipanga mwaka mwingine. Mwisho kujipanga kunakuwa tu kujifanya nini jamani? Kujipanga na hajapangika sasa. Dondoo jingine hili hapa la sita, anasema hivi. Mwanaume, yani yale mengine ni supporting, ninayoyasoma haya kama kichwa, alafu mengine yanakuja kama madondoo ya kusapoti hilo dondoo lililoko juu. Hili hapa linasema mwanaume anapaswa kuwa kiongozi wa kanisa, akiongoza kwa mfano na si kwa nguvu au hofu. Mwanaume anapaswa kuwa kiongozi wa kanisa. Leo hata mniambia kwamba unasema mfumo dume, nimewaambia siku inayofuata ile nitazungumzia mwanamke na ulimwengu. Jamani, haleluya. Na utaona mwanamke naye yapo majukumu yake anayopewa na Mungu. Sasa hapa anasema mwanaume anapaswa kuwa kiongozi wa kanisa na asimamie kanisa vizuri, wala sio kwa nguvu, kwa kulazimisha, wala kwa hofu. Asimamie kanisa la Mungu. Kitabu cha Testimony for the Church volume ya 7 ukurasa wa 35 paragrafu ya 2. Sikiliza dada White anavyoeleza juu ya mwanaume. Tena anatolea mfano wa mme wake sasa, kwa kusapoti hili kwamba mwanaume anapaswa aongoze kanisa hili kwa wivu kabisa. Sasa dada White anasema hivi, mume wangu amekuwa na uangalizi mwingi wa makanisa. Amefanya mambo mengi ambayo wengine walipaswa kuyafanya, lakini ambayo aliogopa kuwapa ili wayafanye, ili isije ikatokea kwao kutotii, wakafanya makosa ambayo isingekuwa rahisi kuyasahihisha, hivyo kuingia kwenye hasara kubwa. Hili limekuwa likisababisha mkanganyiko mkubwa kwenye akili ya mme wangu, na wale wanaofanya kazi ofisini wanapaswa kujifunza, wanapaswa kusoma na kufanya mazoezi na kutumia akili zao wenyewe, kwa kuwa wanayo sehemu hii ya kazi wao wenyewe, wakati mme wangu ana majukumu ya idara nyingi za kazi za kanisa. Yaani dada White mpaka anasema ni kweli mwanaume anapaswa kuwa kiongozi wa kanisa, maana hata mme wangu anabeba majukumu na mengine maskini. Kumbe mzee James White alikuwa akihisi tu kwamba tumpe uhazini fulani. I say, huyu hajaiva vizuri, anaamua na lenyewe kulibeba maskini. Ndiye mzee wa kanisa, ndiye mhazini tena. Anaona tena lingine linalegalega, anasema mama, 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 shule Sabato sasa ndiyo inaenda kufa sasa kwenye hili kanisa, nitakuja kujibu mbele za Mungu. Anaichukua na yenyewe. Mwisho dada White anasema mume wangu alikuwa amebebeshwa idara nyingi za kanisa, kwa sababu zingine alihofu watakaopewa watakapoharibu yeye atajibu. Hivi wanaume tukiwa na moyo wa namna hiyo, hata kazi za kanisani hapa, yani unazifanya kwa wivu ya kwamba aisee, hii kazi inaenda kuharibika hii, anaamua kuingilia kati. Akiona nyingine inalegalega, anaingilia kati. Majengo hayaendi vizuri, anaingilia kati, anaingilia kati. Matangazo hayaendi vizuri, anaingilia kati. Kwaya nayo usimamizi wake ni kama unayumba yumba hivi, anaingilia nini wewe kati, kwamba jamani kwaya isife, isiyumbe, isishuje, anaingilia kati. Ajenda za vijana anaingilia kati, ajenda za kina mama anaingilia kati, anaingilia kati. Mpaka dada White anasema aisee, mume wangu amekuwa na majukumu mengi sana, anabeba vitu ambavyo wangebeba wengine, lakini yeye shida yake anaogopa wengine wakiharibu kazi atajibu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wanaume, Mungu ana matumaini makubwa sana kwao katika kanisa la Mungu, usimamizi wa familia na usimamizi wa kazi ya Mungu. Baba wa nyumbani ni mtumishi wa Mungu. Ya haka nilikapenda. Baba wa nyumbani ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Akiongoza familia katika njia ya haki, wewe ni mchungaji hapo hapo ulipo. Jamani, haleluya. Yona pale nyumbani kwako wewe ni mchungaji.
Ukiongoza tu kwa haki, anasema kila baba katika nyumba yake ni mtumishi wa Mungu. Akiongoza kwa haki, wewe hapo ulipo Mungu anategemea, hapa nina mchungaji, hapa nina mzee wa kanisa, hapa nina kuhani. Ibada zitakaa vizuri, hazitayumba, mambo haya yatanyoka, yatanyoka. Nina kuhani hapo. Mungu ameshatia muhuri, ana mtu. Wanaume wanaporomoka tu masikini sasa hivi, unakuta choka mbaya, yani mwanaume ndio wa kuamshwa, tuombe, linajinyosha tena kwamba nini umesema? Inuka tukaombe, inuka. Amesema wa kuomba mgongo sasa, ngoja kwanza nijilaze kwa hivi, najilaze. Mama mwisho anaenda anadeki, anamaliza tena anarudi, we jamani, si nikuamsha tukaombe, lakini watoto waende na shule. Akasema oh, anzisheni wimbo basi huko. Oh, linabakisha tena limeachama kama mdomo juu. Oh, bado limo kwenye shuka watu. Oh. Yaani Mungu anaangalia kwamba hii familia kuhani wa hii familia, yani kwenye hii familia kuhani huyu kuhani huyu ambaye yeye ndio wa kubembeleza, yani kuhani ndio wa kubembeleza kwenda kufanya nini? Ibada. Wakati yeye huyu ndiye anayetakiwa kusimamia mambo yote. Baba wa nyumbani ni mtumishi wa Mungu akiongoza familia katika njia ya haki. The Adventist Home, ukurasa wa 227, paragrafu ya kwanza. Mashauri mengine ya kiroho ni haya hapa. Dini inapaswa kukuamuru na kukuongoza katika harakati zako zote. Sikiliza mwanaume, naomba unisikilize vizuri, usikilize vizuri tena, fungua kabisa sikio mara nyingine. Nasema dini yako inapaswa kukuamuru na kukuongoza katika harakati zako zote. Anafahamu, anasema wanaume ni wanaharakati, wana harakati za kiuchumi, harakati, wana ujenzi, wana harakati. Kumbe tunafahamika harakati zetu toka zamani na Mungu anazijua. Jamani, haleluya. Anasema lakini sasa pamoja na harakati zako, anasema dini inapaswa kukuamuru na kukuongoza katika harakati zako zote. Inapaswa kushikilia udhibiti kamili juu ya mapenzi yako, ukijitoa bila kujibakisha mikononi mwa Kristo, ukifanya nguvu zake kuwa nguvu zako. Jamani, haleluya. Unazifanya nguvu zake kuwa nguvu zako. I see. Kazuri yako. Basi maono yako ya kimaadili yatakuwa wazi ili kutambua ubora wa tabia, ili usije ukadanganywa na kuonekana kufanya makosa makubwa katika urafiki wako. Nguvu zako za kimaadili lazima ziwe makini na nyeti ili ziweze kubeba majaribu makali na zisiharibiwe. Uadilifu wako wa roho na nafsi unapaswa kuwa thabiti hivi kwamba ubatili, maonesho, kusifiwa, udanganyifu na kujipendekeza havitakuchochea. Jamani, haleluya. Hiyo ni Testimony Volume 3, kurasa 47, paragraph ya kwanza. Maisha ya Ibrahimu. Hii ni ya muhimu sana, niisome pastor, niisome. Kati tunaendelea kuangalia kama mchungaji ameshafika jamani, muniburekishe, maana naangaza angaza simuoni, mwisho naanza kusonga mbele tu kukorobera. Kwa hiyo sasa mnizuie nisikorobere sana. Napenda niisome hii. Maisha ya Ibrahimu. Sikilizeni wanaume na wanawake jioni ya leo. Maisha ya Ibrahimu rafiki wa Mungu yalikuwa maisha ya maombi. Mwanaume yoyote usipungue kwenye nini? Kwenye nini? Mwanaume mwenzetu Ibrahimu alifanikiwa kwa njia ya anasema maisha ya Ibrahimu rafiki wa Mungu yalikuwa ni maisha ya maombi. Kila mahali alipopiga hema lake, karibu na hiyo hema ilijengwa madhabahu ambayo juu yake ilitolewa sadaka ya asubuhi na jioni. Wakati hema lake lilipoondolewa, alipohama, madhabahu hii ilibaki.
Na Mkanaani aliyekuwa akipita sehemu hizo, alipofika kwenye madhabahu hiyo, alijua ni nani aliyekuwepo hapo. Naye pia alipopiga hema lake katika eneo hilo, alikarabati madhabahu na kumwabudu Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Yaani fanya kitu. Anasema ushindi wa maisha ya Ibrahimu mwanaume yule yalikuwa ni kwa ajili ya maombi. Kila akipiga hema anajenga madhabahu, asubuhi maombi na jioni maombi, asubuhi tena maombi ya Ibrahimu. Afadhali yetu ya bure bure tu, yetu si ni ya bure tu haya maombi. Nimenunua kesha la asubuhi. Sasa kesha la asubuhi la shilingi 10,000 miezi mingapi? Miezi 6. Hilo ni la bure, ni la bure. Muulize Ibrahimu, ibada ya asubuhi kondoo, ibada ya jioni kondoo, asubuhi tena kondoo na jioni tena kondoo. Wangapi wangebaki? Kakenyeri kanisa tungekuwa tumeshalikimbia hili. Chinja moja, ukija ukichinja na kesho unaanza kuangaza kwamba babe kenehe, kwani iyo ibo lelo shigo nange ule mweji. Yaani unaanza kupeleleza namna gani kwamba hivi ni kila siku kweli mlisoma vizuri wachungaji, angalieni hizo haya. Asubuhi kondoo, jioni kondoo, asubuhi kondoo, jioni kondoo. Lakini jamaa aliweza. Sisi leo asubuhi bure, jioni bure. Maana jioni tena kuna lesoni. Lesoni yenyewe labda elfu ngapi tu? 4,000 ile ya walimu, kwamba ili unakaa ya walimu ya kwangu 4,000 ya walimu ya imevimba vimbapo. Miezi mitatu umelipa elfu ngapi? 4. Miezi mitatu, 30 mara 3 90, siku 90 umelipa 4,000. Hebu gawa 4,000 kwenye siku 90. Yaani ni robo senti, si point, si senti robo point ngapi? Yaani hata haifiki hata shilingi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo anasema wanaume wenzangu, mwanaume mwenzetu alifanikiwa Ibrahimu, kila mahali alipofika alijenga madhabahu na akaiacha, akaondoka akaenda safari akaiacha. Wakija Wakanani, anasema mwishowe Wakanani wakatambua ya kwamba wakishaona madhabahu wanasema hapa alipita mtu wa Mungu anaitwa nani wewe? Anaitwa nani? Kisha wanasema kwa kuwa yeye yule Mungu wake huwa anamfanikisha, ngoja na sisi tuwe tunaiga mtindo wake, tukiona madhabahu zake na sisi tunachinja kakondoo, tunakasanzikija pale juu, tunachoma na moto, tunakaa pembeni kwamba Mungu wa yule jamaa aliyeenda hivi, Mungu wa yule jamaa aliyepita kaenda hivi. Kweli sisi ni Wakanani lakini tusaidie. Jamani, haleluya. Nilikuwa nasoma encyclopedia moja, kumbe yale majamaa ya Gileadi, yalishikilia ile madhabahu aliyoiacha Yakobo zamani. Yakobo akitoka Padani Aramu alijenga madhabahu pale juu ya mlima Gileadi. Akamwabudu Mungu pale na akashinda majeshi ya Labani, akarudi akashinda. Wagileadi wanaangalia tu. Majeshi yamekuja kupigana ya Labani kwa ajili ya madhabahu na sadaka iliyotolewa ya Yakobo, majeshi yakarudi kwa mapatano bila kupigana. Si wakakariri wa Gileadi kwamba kumbe huyu jamaa Mungu wake ni kuchinja kakondoo na kuja unaweka pale juu, alafu naomba tunasema Mungu na sisi kuna vita vinakuja, tusaidie. Wewe Mungu wa yule jamaa aliyeenda hivi sasa tusaidie. Anasema waliabudu miaka maskini wale watu wa Mungu wanaendaga pale wanaweka kakondoo, ndipo Elia anakuja kuzaliwa. Huyu unayemuita unasikia anaitwa Elia Mtishbi wa wageni kutoka Gileadi. Tishbit, hilo ni neno lao la Kiaramu likiwa na maana ya mlowezi. Elia alikuwa ni mlowezi kutoka Gileadi na sio Mwisraeli. Huyo nabii alipozaliwa wazazi wake wakasema huyu Bwana atakuwa Mungu wetu. Ndio maana ya jina Elia, maana yake Bwana, yani Yahwe atakuwa Mungu wetu. Japo hakuwa wa kwao, ila akasema sasa kwa kuwa anatusaidia. Alipozaliwa mtoto akasema Yahwe huyu wa Yakobo atakuwa Mungu wetu. Kwa hiyo katoto kakaita Elia. Hako ndiko kakawa kanabii kakwenda kuitikisa Israeli ilipomwacha Mungu na kuabudu sanamu za Baali. Ndiye aliyeenda kukomesha ibada hizo, ambaye sio Mwisraeli. Inadhaniwa tu kwamba ni mchanganyiko wa makabila ya Kiishmaeli na makabila ya Kishami ya huko ng'ambo. Jamani, haleluya. Wewe unaacha alama gani? Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja kwamba wewe uliye ni mfanyakazi wa serikali, nunua Biblia. Kama una ofisi, labda wewe ni mwalimu mkuu, kwenye ofisi ya mwalimu mkuu imo Biblia. Halafu ukihamishwa umeiandika mwalimu mkuu, usiandike jina lako, unaandika mali ya ofisi ya mwalimu Mkuu. Ukihamishwa unaiacha. Wakikuhamisha tena Nyamongoro, unanunua Biblia unaweka huko, unaiandika ofisi ya mwalimu mkuu, mambo ya kiroho ya ofisi ya mwalimu mkuu, unaiacha. Wanakuhamisha tena safari hii Nyasubu hii, unanunua Biblia unaiacha, na roho ya unabii unaiacha. Wanakuhamisha tena, pelekeni huko, pelekeni kabisa huko, sijui panaitwa nini kule Mumbura, sijui Mhunguru, pelekeni shule ya Mhunguru. Unafika huko unanunua Biblia unaweka, roho ya nabii unaweka, mali ya ofisi ya mwalimu mkuu. Ukihamishwa unaiacha. Mwisho wa Kanaani watakuja nasema hii ofisi yumkini aliwahi kukaa jamaa fulani tunamfahamu. Yeye huwaga akikaa kila ofisi, akihamishwa naacha Biblia, roho ya unabii, pambano kuu, great controversy, mali ya ofisi. Sawa, akifika ataiangaza, unafikiri atazitupa, atazichoma. Akifika huyo mwalimu mpya ataziangaza angaza kwamba watu wengine bana, basi what? Inaonekana kwa sabato labda, don't know. I don't know. Mwisho siku nyingine amechoka choka na isoma soma kidogo, choka choka na soma soma kidogo. Akihamishwa akakufuata tena ulikohamia. Ukihama tena unamwachia zingine. Jamani, haleluya! Ukihama tena chia zingine. Ukihama tena. Ukihama tena. Ukihama tena. Mwisho. Yaani wewe ni kuwaachia tu mpaka wajue kwamba aisee, huyu jamaa waga akipita sehemu anaachaga vitabu vya ajabu ajabu mle, lakini ni vya maana. Yuko mmoja atakuja kuongolewa kwa ajili ya hilo. Ndivyo alivyofanya mwanaume mwenzetu Ibrahimu. Sijamwona pastor akitokezea hapo. Ameshakuja? Yupo njiani? Basi humo humo njiani nimalizie haya kabla jamani, haleluya. Si unajua leo ni la wanaume, leo ni la wanaume, I say. La wanaume hili. Muwafahamu wanaume mambo walio nayo. Mungu anatutazama wanaume kama watu wa muhimu kabisa, kama jinsi ambavyo anawatazama tena wanawake kama watu wa muhimu, tutakavyosoma kesho ama kesho kutwa. Kesho tutamalizia matatizo ya wanaume ili myajue, mjue namna ya kuyaepuka. Kwa hivyo nyumba ya Wakristo, nyumba za Wakristo zinapaswa kuwa taa ulimwenguni. Sikiliza tena dada Waita anatugeukia. Kwanza hii ya Ibrahimu, andika wale mnaoandika madondoo, hiyo ni testimony volume ya 7 kurasa wa 44 paragraph ya 2 kwa wale wanaoweka nani hiyo ya habari za Ibrahimu. Ni shuhuda kitabu cha 7 gombo la 7. Sasa kuna kingine tena hapo kwenye gombo la 7 kuna ka paragraph kingine kanasema, kwa hivyo nyumba za Wakristo zinapaswa kuwa taa ulimwenguni. I say nyumba yako ni taa ulimwenguni. Jamani, haleluya. Kutoka kwao asubuhi na jioni maombi yanapaswa kupaa kwa Mungu kama uvumba mtamu na kama umande wa asubuhi. Rehema zake na baraka zitashuka juu ya wanaoomba. Asubuhi na jioni maombi ya familia yako yanapaswa kupaa kwenda kwa Mungu kama uvumba mtamu. Nyumba yako ni nuru ulimwenguni, inapaswa iangaze. Ni kitabu cha Shuhuda gombo la 7 kurasa 44 paragraph ya 3. Tuhame tena twende jambo jingine la muhimu kabisa. Wanaume wanapaswa kuchukua jukumu la mafunzo ya kiroho kwa watoto wao, wakionyesha udhabiti wa hekima. Wanaume wanapaswa kuchukua jukumu la mafunzo ya kiroho kwa watoto wao, wakionyesha udhabiti wa hekima. Kitabu kile cha Child Guidance ukurasa wa 534 paragrafu ya 2. Kumbe wanaume ndio washikiliaji wa mafunzo, ni washikiliaji wa mafunzo. Mwanamke ni mkufunzi. Takuja tuone kesho kutwa. Anasema mwanamke ndiye mwalimu mtaalamu, ndiye mtaaluma wa watoto katika familia yake. Mwanaume ndiye anayeyashikilia curriculum, ziko mikononi mwake. Syllabus za watoto wake ziko mikononi mwake. Semeni amina. Alafu naacha acha tu watoto kama maembe ovyo tu. Watoto wa Mungu ulimwenguni kote ni wenye undugu. Mwokozi wetu Amefafanua wazi wazi roho na kanuni zinapaswa kutawala matendo ya wale ambao kwa udhabiti maisha yao matakatifu wanajitofautisha na ulimwengu. Ishi kwa kujitofautisha na ulimwengu. Mwanaume unatazamwa maisha yako uyanayoyaishi, uishi kwa kujitofautisha na ulimwengu. Watoto wako ishi kwa kuwalinda na kuwaombea na kuwasaidia wajitofautishe na ulimwengu, wajipambanue. Mke wako ajitofautishe na ulimwengu, tofautishe na ulimwengu. Jamani, haleluya. Kitabu cha Shuhuda cha tatu, ukurasa wa 52, paragrafu ya 3. Watoto wa Mungu lazima waishi kwa kujitofautisha na ulimwengu. Kwa nafsi iliyo na unyenyekevu inayoamini nyumba ya Mungu duniani ni lango la mbinguni. Wanaume tambua hilo. Nyumba ya Mungu duniani ni lango la wapi? La mbinguni. Wimbo wa sifa, maombi, maneno yaliyonenwa, wawakilishi wa Kristo ni mawakala walioteuliwa na Mungu ili kuandaa watu kwa ajili ya kanisa la juu, kwa ajili ya ibada hiyo ya juu zaidi ambayo haiwezi kuingia chochote ambacho ni kinajisi. Kitabu kile cha Shuhuda kwa Hazina, volume ile ya pili ndiyo inazungumza mambo hayo, kwamba tambueni wanaume kwamba hii nyumba ya ibada ni lango la mbinguni. Unapoileta familia yako inaleta mchango gani hapa? Inaleta mchango wa kelele, inaleta mchango wa fujo, inaleta mchango wa masengenyo. Mke wako ndiye anayeleta mchango wa masengenyo na vurugu na kuwaasisha watu wengine. Mchango wa familia yako ni nini kwenye hii jumuiya ya lango la mbinguni? Hii jumuiya ya lango la mbinguni, kwa kuwa kila mtu analeta familia yake hapa. Hebu jiulize, familia yako inaletaga nini hapa? Inaletaga vurugu, shida, matatizo? Ama ndipo utajisifu asema kwa ajili ya familia yangu, binti yangu, sauti ya kwanza, kanisa linapambwa kwa sauti yake. Kijana wangu kwenye mavinanda na hivi, kanisa linaabudu, vidole vinavyocheza ni vya mwanangu. Mke wangu kwenye ushemasi anasaidia kulifanya kanisa hili vitu vinapangwa vizuri. Na mimi baba kwenye uzee wa kanisa ama ushemasi mkuu ninatoa mchango wangu wa uongozi wangu kwa kanisa hili ambalo ni lango la wapi? La mbinguni. Unachangia nini wewe? Kuna familia zingine yani ndio matatizo. Ikihama watu wanapumua. Wamehama. Tulipotenga lile kundi tulizani wataenda. Kaka ngangana kama mwanamke ndugu yangu. Jamani jamani, kale kama dada. Yaani watu kalisha wachosha humu. Yaani kwa Kisukuma gawa kola kudi tumbati. Yaani kalisha kwa kama tumbaku la kanisa. Abantu kuitia mlulukekera. Etia. Etia. Yaani etia kana maneno. Na wanawake wengi wanavuruga makanisa kwa kutumia nini wewe? Kutumia nini? Nikwambie dada, sikiliza, nikwambie hivi. Kakwambia jana tu tukiwa kwenye zoezi la Dorika, si yule mama alikumbuka nini? Akasema eti miguu yako kama ya bata, yani hata kwenye open shoes haifai. Unalo dada. Mwenzako anakuangaliaga miguuni, huyu naye anachochewa, anajua kifua. Kanatoka huko kanamjaza mwingine, kanatoka kanamshindilia mwingine, kanamshindilia mwingine, kanamshindilia mwingine, mwisho kanaanza kukamatwa mahususi, mausutwa. Kule Uswahilini hata amekamatwa usutwa huyo, anasutwa, twende tukamsute. Kina mama wanavaa madela kwanza, ale mapana. Huwezi ukaenda kusuta na sketi dela, yani ukiyumba. Wanawake wanavaa madela wanaenda kusuta mtu. Huyo naye ni Mwadventista wa nini? Wa Sabato. Amebanwa kwenye kona anasutwa. Suli niambia, ulisema. Jamani labda amesema ulisema, muone huyo. Uso kama zorba ya kusi kwanza, unaenda kama unarudi, tumbo kama ubao, muone huna mbele wala kushoto, juu wala chini, na kupandisha na kushusha. Mwenyewe tuna maumbo. Una umbo gani wewe? Namba gani? Ni 9 au 8 au ni 6? Wenzako tuko namba 3. Kama ulimwengu wa wanawake. I say.
Shindwa kwa jina la Yesu. Hili kanisa ni lango la wapi jamani? Humu tunakuja kuleta tu michango yetu. Lakini kiukweli hii sio nyumba yetu, ni nyumba ya Mungu na ni lango la kupeleka watu wapi? Mbinguni. Sasa inategemea unakujaga humu na familia yako kuvuruga. Wengine ndugu yangu walizaa wakauzalia ulimwengu. Vitoto vinavyofanya vuruga, kitoto ta ta ta, kiko huku kiko huku. Hata akiamba mama fulani mwanao anafanya fujo, jamani anafanya fujo gani? Mashemasi ana kazi gani? Mashemasi ana kazi gani? Ashughulike naye. Mimi najiabudia zangu hapa. Unajiabudia zako kweli? Kweli unajiabudia zako. Huabudi Mungu ili unajiabudia zako. Na zako zinajulikana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa wanaume, simamieni ibada nyumbani na kanisani. Simameni tuombe. Kesho tutamalizia madondoo machache ya roho ya nabii, kisha tutaingia kuangalia matatizo ya wanaume, kwa nini wanafilisika na kuondoka kwenye wanaume. Bora waishe duniani, wabaki wanaume wa Kiadventista. Jamani, haleluya. Yaani tumuombe Mungu na tufundishe wanaume wetu, kama wa ulimwengu wataporomoka, basi wabaki wa Kiadventista, wakisimama kama wanaume walioumbwa na Mungu. Baba yetu wa mbinguni, katika ulimwengu wewe ndiye uliyeumba jinsia tofauti. Hatukulaumu, wala wanawake hawatakulaumu na wala wanaume hatutakulaumu. Wewe ndiye unajua ni mbunifu mkuu. Ulibuni ukatengeneza mpango ambao mwanaume akiwepo kama mwanaume, akasimama kama mwanaume, akajisimamia, akaongoza kama mwanaume, kuna haki, kuna amani na kuna utulivu nyumbani na kanisani. Na kisha mwanamke akasimama kama mwanamke mwenye kujitambua, kulicha jina lako na kuongoza watoto wake na kuandaa kwa ibada ya nyumba na kwa ibada ya kanisani. Hapo pia kuna upendo, amani na furaha. Tunatamani nyumba zetu za Waadventista wa Sabato, kila tunapokuja kanisani, kila familia inapokuja imeleta mchango wa maendeleo ya kanisa lako ambalo ni lango la mbinguni. Isiwepo familia, na kama ipo ibadilishwe kwa uwezo wako, inayosababisha vurugu, inayosababisha shida, inayosababisha mitengano, inayosababisha migogoro katika makanisa isiwepo sasa. Samehe watu wako na kuwahurumia. Kwa ajili ya semina hizi za kiuakili na za familia, pawepo mtu mmoja atakayebadilika sasa kwa ajili ya ustawi wa familia, kanisa na uzima wake wa milele. Bariki vipindi vilivyoko mbele yetu, utubariki sote, kwani tunaomba tukinyenyekea kama familia yako kwa pamoja, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Bwana awabariki.